Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwenye upande wa mtu ambaye aliyekuwa hana uwezo wa kwenda, yani kimaradhi, na kama ulivyosema ana uwezo wa kuchagua mtu kwenda kumhijia. Sasa tuje kwenye ile swala zima la upande wa madeni, kwamba yule anayempeleka ambaye mwenye maradhi kashalipa madeni yake yote, hadaiwi, na anampeleka mtu kwa niaba akamhijie. Je, na yule naye anayempeleka anatakiwa naye asiwe na madeni vile vile, au hapo ndio kidogo nataka?
Al-akhi ndo anakuulizia, anakwenda kumhijia mtu naye singine ana madeni yake. Madeni yake yeye hayamuhusiki yale madeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kana kwamba yeye amekalifishwa kwamba lazima aende, bali yeye anafanya kwa niaba. Kwa kama anafanya kwa niaba, hana yule mwenye kumdai haki ya kumzuia kwamba bwana usiende, kwa sababu ni katika shughuli zake, kwa sababu ameshapata deni atamlipa. Na taban muda wa hija ni muda mfupi, siku 20, 25 kasharejea. Kwa hawezi kumzuia. Iliyotakiwa ni yule mwenye nini, mwenye kudaiwa physically, yeye mwenyewe personally ndo anadaiwa, yule ndo anatakiwa azuilike. Bora kulipa deni kuliko kwenda hija, kwa sababu katika ibada zako ndogo ndogo ulizozifanya unaweza kuwa na kheri nyingi sana, lakini sasa utapoingizwa kaburini na huku una deni, lile deni linazuia zile thawabu na fadhila kuzipata katika kaburi lako mpaka ile deni lilifanye lilipiwe. Sasa ndio maana tukaambiwa kwamba ni aula kulipa deni kuliko kwenda hija, kwa sababu maadamu wewe unadaiwa haijakuwajibikia ile hija, imewajibikia wale ambao man istataa ilayhi sabila. Allahu ta'ala a'lam. Kwa haya Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ikiwa tumepatia ni kutokana na mwongozo na irshadi wa mashika zetu na ilhamu ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumekosea basi ni kutezeteza kwa nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atupe nafuu katika hayo, atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam.